Habari mpenzi mtazamaji wa channel yetu, jina langu Mohamed bin Ali. Nipende kuwakaribisha wadau wote ambao wanatazama hapa. Naomba uniazime masikio yako kwa dakika kadhaa ambayo mimi nimekutayarishia hichi kipindi. Kwa wewe ambaye ndo kwanza mdau mpya, ndo kwanza unaangalia channel, basi ni vyema na busara kwa subscribe ili ukapata kila video ambayo inatoka. Leo hii nimeamua kukuletea mambo ambayo yanakufanya au yanakuletea madhara, ili utumie njia hizi ili kupunguza madhara yake. Na sio mengine bali ni simu ambazo tunazotumia ama kupiga ama tunapoziweka. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho ili upate kujifunza ndani yake. Niazime masikio yako, niazime na macho yako. Yes, twende bila kuchelewesha time. Nianze na njia ya kwanza ambayo wewe itakufanya upunguze madhara yake. Njia ya kwanza hii hapa. Jenga utaratibu wa kutuma SMS. Jenga utaratibu wa kutuma SMS. Yes. Watu wengi au pengine unakuta mtu hawezi kuchati au hajui kusoma, lakini jenga utaratibu wa kutuma SMS. Sababu unaofanya hivyo inakusaidia wewe vile vile. Njia ya pili, tumia earphone. Tumia earphone au vile visikilizio vya simu vile. Yes, tumia zile kwa ajili ya kufanyaje? Kusikilizia simu. Hiyo ni njia ya pili. Yes, njia ya tatu nakwambiaje? Weka sauti kubwa na weka mbali na sikio lako wakati unapoongea. Yaani at least unaweka loudspeaker, alafu unaweka kama hivi hapo kidogo, hata ukiongea hivi madhara yanakuepuka. Njia nne, nisichelewe. Epuka kutumia simu wakati mnara upo chini kabisa. Epuka sana kutumia simu wakati mnara upo chini kabisa. Yes. Njia nyingine, epuka kutumia simu, yani uzime simu ikiwa haina ulazima, haina haja kutumia. Hii nayo pia ni muhimu, eh? Hii nayo pia ni muhimu. Wakati ambao simu haina matumizi, basi bora zima na uiache vile vile. Hii njia hii watu wengi wanaitumia. Weka mbali sana na kichwa. Njia hii watu wengi wanaitumia wakati wanapolala, pengine wanaweka kwenye kitanda au wanaweka vibration. Sasa ile vibration na masauti, usingizi ambao unakutoa pale, basi inakuwa si usingizi, bali unajiumiza kiakili, unajiumiza ubongo. Hii sio nzuri, eh? Jitahidi kwa mazungumzo kuwa mafupi, yaani wakati unaongea basi mazungumzo yafanywe mafupi kabisa. Yaani kuna wale wenzangu kama ndo kwanza mahusiano yanaanza, basi niwaambie bwana wajitahidi sana kuweka mazungumzo ya mafupi. Niendelee kukumbusha kwa wale watu wadau bado wapya, usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Eh bwana, wewe ukisubscribe ndio unafanya video kila leo inayotoka ikufike hapo hapo ulipo. Eh bwana, kuwa naye mwanzo hadi mwisho. Bye bye. Tuonane.